Nahitaji kupata vijana wengi na wenye uwezo mkubwa. Mkoa wa Tabora una hazina ya wachezaji wa mchezo wa riadha na wengi wamekuwa hawapati fursa za kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Kwa kuandama mabonanza kama haya au mashindano kama haya ya wazi, manake tunaibua vipaji vyao, tunafanya hata kama walikuwa hawajulikani waanze kujulikana. Na mimi kama katibu wa chama cha riadha mkoa wa Tabora, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, tunaahidi kwamba vipaji hivi tutaviendeleza. Tuhakikisha kwamba wale wote ambao wameonyesha kiwango kizuri tutawaingiza kwenye mashindano mbalimbali ili kwenda kuinua vipaji vyao, na wale ambao watafanya vizuri zaidi hata kwenye mbio za kimataifa, mbio ambazo zinafanyika Korea, zinafanyika China, hata Uingereza, tutawapeleka ili mradi tu waende kutangaza mkoa wetu wa Tabora, lakini pia waende kujiongezea kipato, kwa sababu vipaji walivyonavyo ni vipaji ambavyo vikitumika vizuri vitaongezea kipato, vitawapa uchumi mzuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wote ambao wamejitokeza kushiriki mashindano haya. Taasisi mbalimbali zimekuja, wanafunzi wa vyuo na sekondari wamekuja, lakini wananchi wa kawaida wamekuja kushiriki mashindano haya, na kwa kweli wametupa hamasa kubwa, wametuonyesha kwamba wanapenda michezo. Niombe hamasa hii iendelee ili tuende kufanya vizuri zaidi, na chama cha riadha tunaahidi kwamba tutaendelea kuleta mashindano ya aina mbalimbali ili Tabora iwe ni kitovu cha mchezo wa riadha. Tabora iwe ni kitovu cha kupata wachezaji ambao watawakilisha mkoa na kuwakilisha taifa katika mashindano makubwa ya kimataifa.
Naitwa Bumi William Mwakatobe natokea Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, ni hakimu. Tumeshiriki katika bonanza la riadha kwa ajili ya kuimarisha afya. Leo tumeshiriki michezo mbalimbali ikiwa ni kukimbia, riadha mita tofauti tofauti, mita 100, 200, 800 mpaka 1500. Katika michezo hii tumepata ushindi kwa watu wa mahakama, ushindi tofauti tofauti, lakini pia tumeweza kuimarisha afya, lakini pia tumeweza kupata exposure kwa sababu tumejuana na watu tofauti tofauti, kwa sababu tulikuwa na taasisi tofauti tofauti. Kipekee tunaomba viongozi wa riadha wasifanye mara moja moja, tufanye mara nyingi ili tuweze kujuana, lakini pia kuimarisha afya zetu. Tunapata afya njema. Ni vyema kushiriki mazoezi, lakini pia tunapata hiyo morali, unakuwa umebadilisha kitu kingine, sio kila siku unakuwa ofisini na makaratasi na hukumu, unakutana na vitu vingine. Tunaomba uongozi wa taasisi yetu iwe inaangalia kanda zote, yani wachezaji wa michezo wachukuliwe kwa kanda zote. Wakina mama kwanza leo wametuangusha kabisa, yani tulikuwa wengi ni kutoka mahakama. Waje, michezo sio kwa wanaume tu, waje, yani waje kwa wingi kabisa. Kwa hata zile riadha tulikuwa tukiinuka wanawake tunajikuta tunashindana sisi tu wa mahakama. Ule wito wa kuwa wana michezo, yani wana michezo imeachiwa sana wanaume, lakini sidhani kama ni majukumu, ni issue tu ya kupanga timetable yako vizuri.